Wachungaji wa mifugo, kondoo, ng'ombe, mbuzi, labda nguruwe na kadhalika. Wachungaji hawa, wachungaji enzi zile lilikuwa ni kundi la watu wanaodharaulika sana. Kwanza kabisa kwa sababu hawakuwa na kisomo au utaalamu wa pekee. Halafu hawakuyafahamu mambo mengi ya mjini. Walikuwa ni washamba washamba, kwa sababu walibaki vijijini na porini wakizunguka na mifugo, wakihama hapa na kwenda pale kutafuta malisho ya mifugo yao. Kitendo chao cha kutangatanga huku na kule na mifugo kiliwafanya wakose hata muda wa kusoma maandiko matakatifu. Lakini jambo la ajabu, Yesu anatambulishwa kwao kwanza, kwao kwanza, anatambulishwa kwao kwanza, hawa watu waliodharaulika. Tujiulize, kwa nini jambo hilo linafanyika hivyo? Kwanza kabisa, wachungaji wangeheshimu habari hii na kuipokea kwa haraka kuliko kundi lingine lolote la watu, kama matajiri au wafanyabiashara wasingelisambaza habari hizi kwa haraka, kwa sababu labda wao wangeanza kwanza kuangalia usalama wa mali zao kabla ya kutangaza habari hii. Labda vile vile wasingalipata muda wa kwenda na kumwona mtoto na mama na kuwapongeza, kwa sababu wana shughuli nyingi zilizowabana, hawana muda. Vile vile tunaona anaamua kutoa habari kwa wachungaji kuonyesha kwamba mfalme huyu hana ubaguzi. Yeye anakuja kwa ajili ya wote, na hasa wale wanaodharaulika katika jamii. Yeye mfalme huyu anampokea kila mtu bila ya kubagua. Tena anajitokeza kwa wachungaji kwa sababu anajua kwamba habari hizi zitasambaa kwa haraka, kwa sababu watu wa uwezo wa chini hukusanyika mara kwa mara, wanakutana mara kwa mara, wanaishi katika familia kubwa, na kwa sababu hiyo habari walionayo ama wanayoipokea inasambaa kwa haraka. Ndugu zangu, hii ndiyo habari njema anayotuletea huyu mfalme wetu, kwamba kwa Yesu hakuna mdogo wala mkubwa. Kwa Yesu hakuna maskini wala tajiri. Sote ni watoto wake. Tumshangilie kwa makofi na vigelegele. Na hivi anakuja kwa ajili yetu sote. Anakuja duniani, anakuja kutuondolea lile kosa la wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Eva. Anakuja kutufungulia mlango wa neema. Anakuja kutufungulia vifungo vya mauti. Anakuja kutuweka katika njia iliyo salama ya kutupeleka uzimani. Kumbe Huyu ni hili kwamba nasi tuishi kama watu waliopokea habari njema. Jambo hili linataka kutufunza kwamba tuondoe wageni mbalimbali wanaoweza kutusababisha tushindwe kupokea habari hii njema ya wokovu. Yesu anakosa nafasi katika nyumba ya wageni. Ndiyo kusema mara nyingine Yesu anakosa nafasi katika mioyo yetu kwa sababu ya nyumba zetu zimejaa wageni. Tunao wageni wa aina mbalimbali wanaotufanya tushindwe kumkaribisha Yesu katika mioyo yetu, ama Yesu abanwe akose hadi nafasi. Wageni hawa ni dhambi. Dhambi inatuondolea neema ya utakaso, neema ya kumpokea Yesu, neema ya kumkaribisha Yesu ndani ya mioyo yetu. Habari hii njema yatufundisha pia hata nasi tujitahidi kuondoa hawa wageni ambao mara nyingine hawa wageni tunaona wana thamani kuliko Bwana Yesu, na hivi tunatamani kuongozwa na hawa wageni, kuelekezwa na hawa wageni. Jambo la muhimu, tuendelee kila mmoja kukubali kuongozwa na huyu Masia wetu, Mungu pamoja nasi, Emanueli, anayezaliwa kwa ajili yetu. Popote tunapoishi, popote lazima tuhakikishe tunaondoa wageni hawa wanaotufanya au wanaoweza kutufanya tushindwe kumkaribisha mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Tena kwa mfano wake mfalme huyu anayeanza habari njema yake kuipeleka kwa wadogo, anataka kutuandaa sisi pia tujishughulishe kuwatetea wadogo. Popote tuwasaidie wadogo, kuwatetea wadogo, kuwafanya wadogo wasinyanyaswe. Tusaidie wanyonge wapate haki zao. Tuwakaribishe wadogo na kujihusisha na wadogo. Hawa ndio wanaotufanya tubarikiwe. Yesu yupo ndani ya wadogo, kuwapenda na kuwatetea. Tuwe na lugha nzuri, lugha yenye kuleta faraja kwa wagonjwa, maskini na waliokata tamaa. Ndiyo maana Paulo mtume katika somo la pili waraka wake kwa Tito ametuambia ujio wa Kristo ni neema kwetu, ni neema kubwa kwetu. Ni lazima sasa tujitahidi kukataa ubaya,